Ukweli wa kwamba ndege wafananao ndio huruka kwa pamoja. Nadhani picha inajionyesha dhahiri kama hapo unaweza ukaiona, ikiwemo mchezaji mmoja tayari akisha pewa habari njema kwamba habari, mimi naomba tu tuachie timu yetu ili uendelee na majukumu mengine, na tunakutakia heri katika timu ambazo zitazokuhitaji hapo mbele, ikiwa kuna tetesi kubwa kabisa da Young African kumuhitaji huyu Jonas Mkude, ambazo hizo taarifa watu walisema ni kweli alikuwa ni mwanachama, ni kweli, lakini je, hazina ukweli? Tubaki na swala letu. Nadhani kuna mchezaji ambaye yuko nyuma ya picha hapo, ndo nimekuletea habari zake nzito kabisa, sio mwingine anaitwa Joash Onyango. Sasa hivi nadhani kulikuwa kuna sekeseke hapa katikati baada ya kipindi cha nyuma kupita TFF akidai kwenda hadi TFF kuongezewa mkataba wake na mkataba kutofuatwa masharti ya kutomchezesha mchezaji huyo. Sio mwingine anaitwa Joash Onyango ambaye alienda kuomba haki yake ya kimkataba aweze kupata misingi ya kimkataba pale Simba, akiwa anakalisha benchi wakati mkataba na makubaliano yake ukiwa unasema tofauti, haihitajiki kukaa benchi pungufu ya mechi tatu. Wao walikuwa wamemweka zaidi ya mechi 8. Himo Joash Onyango, hii ni thank you ambayo inayofuata nyingine kwa Simba Sports Club. Wanaweza wakamwachia mchezaji huyu, beki huyu Onyango ambaye ameweza kuyafanya makubwa kwa kipindi chake ambacho alikuwa anakipiga pale wekundu wa Msimbazi Simba, majengo ya Msimbazi pale Kariakoo. Nadhani tunamjua Onyango akiwa na performance yake bora akitumikia klabu hiyo ya Simba kwa miaka kadhaa sasa hivi, na ameweza kupita na kiacha hao Simba, na wachezaji wengi wamekuja, wakina Mohamed Ouattara wameona wamepita mechi chache wameweza kuondoka, na mabeki wengine wengi wameweza wakamwacha Joash Onyango. Sasa hivi ni zamu yake sasa kuachia wachezaji wengine waweze kupata nafasi au kupata mihimili wao. Inaonyesha Joash Onyango kuondoka na Jonas Mkude wameweza kumpatia nafasi mchezaji huyo ambaye anaongelewa sana, sio mwingine anaitwa ni Fondoh Che Malone Dayoa akitokea Cotton Sport. Nadhani Cotton Sport tunaijua iliweza kushikamkia katika klabu bingwa, ikiwemo kundi lake likiwa kundi ni la kibabe kwelikweli, ikiwemo Al Hilal, Al Ahly na nadhani na Mamelodi Sundowns walikuwepo katika hilo kundi, akiwemo kushikamkia huyo Cotton Sport. Kwa hiyo wameweza kumuona raia huyo wa Kameruni ambaye sio mwingine anaitwa Fondoh Che Malone akiwa anachezea nafasi ya kati, akiweza kupokea nafasi ya Onyango. Kwa hiyo tunasubiri ni swala la muda tu kupokea thank you nyingine ikiwemo ni ya Joash Onyango, ikiwemo ikishafuatia ilishafata ya Jonas Mkude. Kwa hiyo kilichofuata ni Onyango kuachia ngazi na majukumu yake kuyasitisha pale Simba. Na figisu figisu zilikuwa nyingi hii zaidi, akiwemo katika kipindi chake chote akiwa anaitumikia Simba, lakini mwaka ambao uliingia Dhora ni wewe kocha, maneno yalikuwa mengi sana kwa wana Simba, ikiwemo katika swala zima la usajili, kucheleweshea jezi. Kwa hiyo wameamua kufuta makosa yao wana Simba na kuweza kufanya kiukweli ukweli sasa hivi katika usajili wao. Usajili wao wachezaji wao 12 ukiwemo wachache ambao mpaka sasa hivi tunaowafahamu wakiwemo Honana, Cesar Manzoki na Fondoh Che Malone, ambao taarifa ambayo inazua na imeshika gumzo kwelikweli katika vichwa vya habari Tanzania kote. Usajili huo, je, itakuwaje kwa huyo beki kuweza kuyaweka majukumu yake hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na ikiwemo na Hemedi Hali msemaji wa Simba akiweza kuzungumzia katika usajili wao ambao wanaweza kuufanya sasa hivi ni usajili wa kikamilifu. Wameweza kutuliza kichwa, wameweza kumfuatilia mchezaji, hawezi kusajili mchezaji akiwa ambao ameweza kukaa nje kwa kipindi kirefu, wakiwa huku wanawasema watani zao Kumsajili kocha ambaye amekaa msimu mzima, karibia msimu mwaka mmoja na nusu bila kukitumikia timu yoyote, wao wameweza kumsajili. Je, itakuwaje? Kwa sababu Nabi pia wameweza kumchukua hivyo hivyo, alikuwemo hivyo. Je, itakuwaje? Lakini tubaki na Simba, ambao taarifa ambazo nimekuletea kwa sasa hivi ambazo tunabaki na Simba. Kwa hiyo hivyo Joash Onyango anaweza akaachia, na thank you hii ya wana Simba wanaisubiri kwa hamu sasa. Maana kule nyuma ukuta ulikuwa huko vizuri, na ukiangalia katika ligi yetu sasa hivi vijana wengi ndio wametawala, ukiwemo Azam. Unadhani unaona vitu ambavyo wanasajili, sajili zao ni nzito kwelikweli, ambazo zinakuja kutesa katika NBC Premier League, lakini wakiweza kutuwakilisha vyema katika mashindano ya huko ambapo wanapoenda nje ya Tanzania, nikizungumzia kafu na michuano mingine. Hivyo Joash Onyango anategemea kuhama, kuachia majukumu wa watu wengine kuweza kuendelea kikamilifu. Je, itakuwaje kwa wana Simba? Wanasubiria taarifa hizo. Nakumbuka kuna wachezaji 12 ambao waliweza kuachiwa na mpaka sasa hivi ni wachezaji wachache ambao tunawafahamu ndio ambao wanaweza wakajiunga. Na ukiangalia skills yake huyu Fondoh Che Malone ni mchezaji ambaye hana haiba hali ya juu na ana active kweli akiwa katika uwanjani, anawasemesha wachezaji wake vizuri, anatoa pasi vizuri, communication yake ya watu wanachokihofia yasije yakawa yale ya Sawadogo. Nadhani tuko tunajua ya Sawadogo ambayo ameweza kufanya pasi, hawezi kupiga pasi vizuri kutokana na fitness yake ya kukaa mwaka mzima nje miezi 11, sio mchezo. Je, itakuwaje kwa huyu Fondoh Che Malone ambaye ni mchezaji ambaye watu wanamsifia kweli kweli? Nadhani tumemuona baadhi ya mechi kadhaa ikiwemo kule Cotton Sport akiwa anacheza na baadhi ya timu akiwa anafanya ulinzi wake madhubuti, lakini uwanjani kama tunavyojua huwezi kucheza peke yako, mnacheza na watu wengi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba alikuwa amekosea au la, lakini tu ni hizo taarifa fupi ambazo naweza nikakupa. Lakini kabla ya kuondoka hapa, usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kuacha comment yako kwa kitu ambacho tumeweza kukiongelea hapa na kitu ambacho tumeweza kukijadili hapa, na kuhusu hiyo thank you ya Joash Onyango, lakini kuletwa na mchezaji kisiki kwelikweli na beki ambaye anatajwa sana sana na beki ambaye ameweza kushiriki michuano mingi ya Chani na timu yake akiwa amesogeza mbele. Naizungumzia Kameruni na Cotton Sport wameweza kufuzu katika klabu ya mabingwa lakini barani Afrika, lakini ndio mambo yakawa hivyo, kundi likawa gumu zaidi la kwao, wakaweza kuishia njiani. Hii ni One Touch TV, usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini kuacha alama kwa kengele hizi ili uwe wa kwanza kupata habari hizi punde tunavyoziachia. Kumbuka huyu ni Joash Onyango, raia wa Kenya akitokea Gor Mahia akijiunga na Simba, ameweza kuachana rasmi na wekundu wao wa Msimbazi. Bwana, hii ni One Touch, karibu na wasaa mwingine nitakuletea makala zaidi ya kimichezo.